Mapato ya kaunti unaendelea kuibua hisia mseto kutoka kwa wabunge mbalimbali haswa Mlima Kenya, wakisema bunge la seneti lizingatie uwazi bila kuchelewa.
Aibu, seneti ni aibu kuahirisha kikao mara tano. Kama hamtaki mseme hatutaki.
Mchezo ambao tunaona kwa sasa ni kwa sababu executive kuna vile wanataka kusukuma mgao wa pesa, lakini hawawezi kuachilia wale ambao wamechaguliwa katika Senate wakae chini na waweze kufanya maamuzi yao bila kushurutishwa kutoka kwa executive.
Mbunge wa Lari John Mburu amedokeza kuwa utaratibu wa mgao huo unapaswa kuzingatia idadi ya watu ambao hutoa ushuru.
Pesa itakuwa shilingi 1 kwa mwananchi mmoja, kwa sababu mwananchi ndio hutoa pesa, si kichaka ama kiwanja ambayo inatoa pesa. Kunaweza kuwa kuna constituency moja kubwa kule inaitwa North Horr ambayo iko kama Mount Kenya yote. Hatuwezi sema ile pesa ambayo itaenda North Horr itoshane na ile pesa itaenda Mount Kenya yote, na Mount Kenya wale watu ndio hutoa ushuru.
Kiranja wa bunge la seneti Irungu Kangata amesema kwamba utata kuhusu utaratibu wa ugavi wa mapato ya kaunti hautafanya kaunti 18 kupoteza mgao wake ilivyoratibiwa.
The idea that people are fearing, hey, some counties are going to lose is hogwash. It's not true. It's false. Yeah. Already in the BBI, we are devolving 35% of the national revenue. So there is no single county that is going to lose.
Wakati huo huo, Kangata amesema kuwa iwapo maseneta wa mrengo wa NASA hawataunga mkono utaratibu wa ugavi ulio mbele ya seneti, mrengo wa walio wengi hawataunga mkono ripoti ya BBI.
So for us, we have made a decision on Tuesday, no passage of the formula, no BBI. We thought we are supporting BBI so that we devolve more funds to the counties and therefore no county loses. We are supporting BBI because it supports the concept of one man, one shilling.
Mbunge wa Gatundu Kusini Moses Kuria akizungumzia ugavi wa fedha za kaunti amesema salamu za heri almaarufu handshake kati ya Rais Uhuru Kenyatta na Raila Odinga ni gushi.
Bunge ya Senate tuko na kaunti, chama ya Jubilee iko na kaunti 28. Kupitisha hii mswada ilikuwa inahitaji kaunti 24. Kwa hivyo tulikuwa sawa tungepitisha. Wale watu ambao wamepinga hii mswada ni watu ya ODM. Raila mpango yake ilikuwa sisi tufukuzwe, aachwe na Uhuru, halafu amgeuke. Na nilijua tu atamgeuka. Not amenyaga.
Nikiripotia TV47 Nairobi, jina langu ni Joash Onsare.